Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Na mtazamaji wa Elikunda TV, baada ya siku kadhaa mkongwe wa rap wa nchini Marekani Earl Simmons mwenye umri wa miaka 50 maarufu kama DMX kuripotiwa kukimbizwa katika hospitali ya White Plains jijini New York kutokana na kuzidisha matumizi ya dawa za kulevya, na kuwepo na taarifa mbalimbali zikieleza kuwa amefariki dunia kama ilivyoripotiwa na wengi. Mapema hii leo meneja wa msanii huyo Steve Rinkfield alijitokeza na kusema DMX bado yupo hai na akiwa anaendelea na kupigania maisha yake katika hospitali, huku akiwataka mashabiki na wanafamilia kuwa watulivu. Kwa mujibu wa TMZ, DMX alizidisha matumiaji wa madawa ya kulevya yaliyosababisha mshtuko wa moyo wake, huku baadhi ya vyanzo vikidai madaktari wametoa tahadhari kwamba anaweza kushindwa kuishi. Na taarifa zilizotufikia hivi punde zinaeleza kuwa rapa DMX amefariki dunia leo katika hospitali huko New York. Vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti kwamba rapa huyo amefariki leo akiwa na umri wa miaka 50 na aliwaishwa hospitali wiki iliyopita baada ya kuripotiwa kuzidiwa kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Watu wengi sana watamkumbuka DMX kwa mengi, lakini pia DMX ameacha familia ya watoto wa 4 pamoja na mke. Na hizi ni taarifa ambazo zimetufikia kwa wakati huu, lakini tutaendelea kupa update nyingi zinazotokea kwa wakati wote. Hii ni Elikunda TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.